Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuifikirie utimilifu, tusiweke misingi tena wa kuzitumia kazi zisizo na uhai, na kwa kuwa na imani kwa Mungu. 2, na mafundisho ya mabatizo na kuwekewa mikono na kufufuliwa wafu na hukumu wa milele. Na haya tutayafanya Mungu akitujalia. Mafunzo ya kuwekewa mikono, mafunzo, mafundisho, kuwekewa mkono ni jambo linahitajika. Anayewekewa mkono ajue kwa nini anawekewa mkono, na yule ambaye anayeweka mkono ajue kwa nini anaweka mkono. Nikakupa alama ya kwanza katika Biblia, nikakwambia kuna aina nyingi. Unapomwekea mtu mkono, maana yake kuna vitu vingi ambavyo vinavyopatikana. Asilimia ya watu hawapokei, au wale wanayotumika kuwekea watu hiyo mikono hawaelewi, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wameshaamini tu kuwekea mtu mkono na kuna vitu. Ndio maana nitazameni mimi, sio kila mtu anamwekea mkono. Kuna mtu mwingine anamwomba mkono wake, kuna mtu mwingine anamwekea mkono kwenye kichwa chake. Maana yake ninafuata kanuni ya Roho Mtakatifu. Nini Roho Mtakatifu anachotaka? Kuna mtu wenda amenyelewa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kuwekea mtu mkono kwenye kichwa sio jambo rahisi, wala sio jambo la kawaida. Ndio maana hata wanayofanyia watu kufungua watu, unahitaji kuwa makini. Je, na kutisha? Hapana. Ila natamani kukueleza ujue ya kwamba kichwa cha mtu unaweza ukabeba mzigo wa mtu, au unaweza ukamwachilia, ukaachilia uwezo mwingine tofauti ndani ya maisha ya mtu. Kwa sababu kichwa cha mtu ni lango. Kichwa cha mtu ni mlango. Ndio maana ukitamani kusurvive, ukitamani kupiga hatua, unahitaji kuwa makini na kichwa chako. Unahitaji kuwa makini sana na kichwa chako. Ndio maana nasema kwamba mafundisho ya kuwekewa mikono, mafundisho moja, nikakufundisha jana namna ambavyo Mungu anavyomwamuru Musa kumwekea Joshua mkono ili Joshua apokee mkono. Ulikuwa unaita mkono wa nini? Mkono wa heshima. Anamwambia eka mkono wa heshima, mwekee Joshua mikono ili apate sehemu ya heshima yako. Nauliza swali, unapomwekea mtu mkono unafikiri unampa nini? Unapowekewa mkono unafikiri wewe unapokea kitu gani? Mungu anamwelekeza Musa ya kwamba sasa unaweza ukaweka mikono juu ya Joshua kwa sababu ataenda kupokea sehemu ya heshima yako. Sehemu ya heshima, maana yake kwa kuwekewa mikono kuna sehemu ya heshima inatoka kwa Musa na inaelekea kwa Joshua. Nikakupa aina ya pili, mkono wa uponyaji. Marko 16 mstari wa 15, mtawekea watu mikono nao watapona. Maana yake huu ni mkono wa uponyaji. Sasa wewe huwa unataka kuwekewa mikono na kuuliza swali, mkono wanayokuwekea ni wa namna gani? Sema amen katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hiyo ni darasa, tena ni darasa ya kitoto katika ulimwengu wa roho. Ni darasa ya watoto wachanga katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mtume Paulo anasema kitu kimoja hapa, anasema haya mambo sio mambo ya kuwafundisha nyinyi. Haya ni mambo ya chini sana. Ni mambo ya, yani mambo ya chini, ni msingi wa chini sana. Mnahitaji kufundishwa vitu vya juu. Sasa leo ninakufundisha hili ili ujue, kwa sababu sitamani tuwe watoto wachanga rohoni. Popote unapoenda, kila mtumishi kichwa chako, kila mtumishi kichwa chako.
Ambao kichwa changu hichi hata iweje, hata kama wana makanisa makubwa, kichwa changu hawezi wakigusa. Kuna watu ambao siwezi kumpa kichwa changu hata iweje. Haijalishi ana watu 1000, 10,000, haijalishi. Sio kwa sababu ya watu walionao, kwa sababu kuna kitu ninapowekea mkono, maana kuna kitu nakitamani kutoka kwa mtu. Hauwezi ukawa tu tayari kupeleka kichwa chako kwa ajili ya kuwekewa mikono. Unahitaji kuwa makini, kwa sababu sio paka utaibiwa, ila unaweza ukawekewa vitu kwenye kichwa chako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari leo tunaenda katika mkono mwingine wa tatu. Jana tuliona mikono miwili, mkono wa heshima na mkono wa uponyaji ndani ya kichwa cha mtu. Jina la Yesu barikiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa njia ya mikono kwenye kichwa cha mtu wanaweza wakamubadilishia hatima yake. Kwa kuwekewa mikono kwenye kichwa wanaweza wakakubadilishia hatima yako. Kuna mtu mmoja amenielewa? Hatima yako inaweza ikabadilishiwa kwa kuwekewa mikono tu. Hatima yako inaweza ikahamishiwa, wakaitoa mahali, wakaitoa kwako, wakaipeleka kwa mtu mwingine. Naita mkono wa kubadilisha hatima. Umenielewa? Au mkono wa kuachilia ukubwa katika maisha ya mtu. Mkono wa kuachilia ukubwa katika maisha ya mtu. Ulimwengu wa roho si kama jambo la masiara tu. Ni mipango, ni mipango. Waefeso tuliosoma na nyinyi 6, anasemaje? Mstari wake wa 19, 18, 19 anasema, msisahau kuniombea na mimi, ili kwamba nipate ujasiri wa kunena siri ya Injili. Hiki ninachokufundisha ndio kinaitwa siri ya Injili. Injili imejificha. Injili ni elimu. Wanayoijua hiyo elimu wanaenda na wanafika. Wanaojua hii elimu watapata maisha marefu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Mwanzo. 48 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema hivi: Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli. Huyu Israeli ni baba yao, babu yao, anaitwa Yakobo. Na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. 15, 18. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. 15. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walimwendea mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo. Mstari wa 16. Na malaika aliyoniokoa na maovu yote, na wabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zake la baba zangu Ibrahimu, Isaka, na wawe wengi wa watu katika nchi. Yusufu 17, Yusufu alipoona ya kwamba baba yake anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa baba yake akauondoa katika kichwa cha Efraimu ili aweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia baba yake, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Baba yake akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake utakuwa mwingi wa taifa. Kisa ninachoongea hapa ni kilichobadilisha hatima. Hatima ya watoto wawili. Hatima ya watoto wawili. Watoto wangapi jamani? Watoto wawili. Hatima ya watoto wawili katika maisha yao. Kuna baba mmoja jina lake anaitwa Yusufu. Yusufu amezaa watoto wake wawili tu, wa kiume, wote ni wa kiume. Na muda unafika baba yake na Yusufu ambaye anaitwa Yakobo anataka kufa. Anamwambia Yusufu kwamba naomba uniletee watoto wako wale, nahitaji niwaone kabla sijafa, nione wajukuu zangu. Wanapomletea wajukuu zake, kinachoenda kutokea ni jambo la kushangaza. Biblia inasema ya kwamba wakamweka Efraimu na Manase, wakawaweka. Kuna mtu mmoja amenyelewa, wakawaweka. Manase ni mkubwa, Efraimu ni mdogo, wakawaweka mbele yake. Huyu baba anachoenda kufanya hawa watoto sio kwa maneno, kwa kuwekewa mikono. Biblia inasema mtoto mkubwa akamweka upande wa mkono wa kulia, mtoto mdogo akamweka upande wa mkono wa kushoto. Kwa sababu mkono wa kulia unamaanisha nini? Nguvu, mafanikio na uwezo, unamaanisha uhai. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akabadilisha mikono yake, akachukua mkono wake wa kulia, ilibidi awekee mtoto mkubwa, akabadilisha. Niangalieni vizuri hapa. Hapa palipo na ufunguo niweke ndio mtoto mkubwa. Hapa ambapo ndipo pana hii namba ndio mtoto mdogo katika mikono yake. Kwa hiyo ilibidi Yusufu abariki hivi, Yakobo ilibidi awabariki hivi. Anachoenda kukifanya Yakobo, anabadilisha mikono yake hivi. Anabadilisha mikono yake. Anachokifanya, anatoa ukubwa, anamfanya aliye mkubwa kuwa mdogo na anamfanya aliye mdogo kuwa mkubwa. Mikono ilikuwa na maana. Usifikiri mkono kwenye kichwa cha mtu ni jambo la masiara. Mkono unapokaa juu ya kichwa cha mtu una vitu vingi vya kufanya. Kilichokuwa kinaendelea hapa ni namna ya kubadilisha hatima. Wamebadilisha hatima ya kaka kwa njia ya mikono. Mikono ina nguvu ya kubadilisha hatima ya mtu. Aliyokuwa mkubwa akawa mdogo, aliyokuwa mdogo akawa mkubwa kwa njia ya mikono tu. Baba akakasirika kama baba yote au kama mzazi yoyote angekasirika, kwa sababu hakuna mtu anataka kuona aliye mkubwa kuwa mdogo mbele ya mdogo. Yusufu akakamata mikono yake akataka irejee ili aende hivi. Mkubwa ni huyu funguo, ndio Manase ni huyu. Yusufu anataka abariki Manase awe mkubwa. Yakobo akabadilisha mikono. Ukisoma Biblia inasema akaweka mikono yake juu ya vichwa vyao. Akaweka mikono juu ya vichwa vyao. Akaweka mikono juu ya vichwa vyao. Na akabadilisha, akasema ya kwamba huyu aliye mkubwa atakuwa mkubwa, ila huyu mdogo atamzidi. Si kwa njia ya maneno ya kawaida, ni kwa njia ya mikono ya mtu. Mungu hajapasua bahari, ni mpaka Musa nyoshe mkono wake uliobeba fimbo, ndipo upepo utakapopita. Kila mkono unaokaa juu yako unaonesha direction ya roho itakayokuja kwako.
Kupita hapa kuna nguvu yoyote itatoka popote, iwe ni nguvu ya baraka au ya laana, inapita kwa yule aliyonyosha nini? Aliyonyosha mkono wake. Ndio maana katika kitabu cha Wafalme Biblia inasema hivi, wakati ambapo Yeroboamu alipokuwa ametengeneza miungu ndama, kukatoka mtumishi wa Mungu katika Yuda, alipomkaribia tu yani Yeroboamu alipomchonta tu kwamba wewe mtumishi, ule mtumishi akamwambia kwa sababu umenichonta, kidole chako na kikauke kuanzia sasa. Mkono wako. Kwa mkono wake ulikauka. Kwa nini? Huyu alikuwa anatumia mashetani. Huyu alikuwa amesoma juu ya madhabahu ya miungu. Kwa mtu anaponyosha mkono wake anaonyesha ni wapi nguvu itaka. Ndio maana mtu anaweza kumwambia wewe, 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 wewe. Anapofanya hivi anachonta katika ulimwengu wa roho kuonyesha hawatamkamata Yesu, ni mpaka kuna mtu atashika mabega yake na kumbusu kwa ajili ya kuonyesha ni huyu ndio kukamata. Lazima mpaka kuwe na namna itakayopitikana katika maisha ya mtu. Ndio maana unahitaji kuwa makini. Unahitaji kuwa makini. Unahitaji kuelewa. Unahitaji kutambua kichwa chako ni kitakatifu. Hebu sema kichwa changu ni kitakatifu. Mshangilie Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ili mtu awe mkubwa, aliye mdogo kuwa mkubwa, inahitajika kuwe na mkono wa mtu mwenye mamlaka anaweka. Ndio maana anasema Mungu aliyotembea na Ibrahim na Isaka na Yakobo, anasema tena malaika aliyoniokoa mimi. Unaona maana yake anasemaje? Mimi nimeweka mkono tu, ila anatamka maneno. Maneno anayotamka nani? Anamtaja Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na anataja kwamba kuna malaika aliyokuwa pamoja nami, ameniokoa na mengi, amfanya aliyo mdogo kuwa mkubwa. Na wale malaika sio jambo Mungu alimwambia Yakobo kufanya, lilikuwa ni maamuzi yake, na ikawa hivyo. Yakobo hakuambiwa na Mungu kwamba unahitaji kubariki watoto wa Yusufu, huyu awe mkubwa au mdogo. Hapana, ni maamuzi yake. Kuna watu wanaamua katika familia za watu, wanaweza wakawa waweka majina yenu hapo, wakasema huyu atazidi kuwa mdogo tu, atazidi kuwa mdogo tu, atazidi kuwa mdogo tu, ila huyu atazidi kuwa mkubwa tu, atazidi kuwa mkubwa tu. Kuna watu wamepiga kura, hii tunaitwa ni kura. Wale ambao wangekuwa wakubwa wamebadilishwa, wale ambao waliokuwa ni wadogo wamebadilishwa pia. Wadogo wamekuwa na nguvu, wakubwa unaona kwenye familia waliosoma hawana ajira, wasiosoma ndio wana ajira. Unaona kwenye familia watu ambao unasema hawa ndio wazuri, ndoa ni matatizo. Wale ambao mpaka nyinyi mnashangaa hii imekuwaje kwenye familia. Ndivyo ilivyo. Kama katika ulimwengu wa roho kuna watu walioweka mikono juu yenu, wanaweza wakatamka chochote. Ndio maana juzi niliwaambia sio masiara katika koo za watu na familia, mabibi na mababu na mashangazi huwa wanapambana wakati mtoto anazaliwa walete nywele zake za kwanza. Mpaka familia nyingine kama hujafanya hivyo, umeolewa kwenye familia, unapata shida, unapata tabu. Mke wangu anajua ni kwa sababu ni mtu wa katikati yetu, siwezi kumtaja. Wakati ambapo yule binti mtoto wake wa kwanza ikafanyika hivi, mtoto wa pili nikamwambia, ingawa Biblia inasema tafuteni amani na watu wote, nakupa kichwa ngumu, usiwape tena usiwape tena nywele za ule mtoto wako wa pili. Pambana utakavyo. Mama mkwe gani anaweza katoka Mbeya kulipa safari kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuchukua nywele ya mtoto? Yaani ulipe sijui 50,000 sijui 40 na ngapi kuja Dar es Salaam kuja kuchukua nywele. Nikamwambia binti yangu, sikiliza, pambana utakavyo, haijalishi familia ni ya kichawi, niko karibu na wewe, hakuna uchawi utakamata, na usipeleke nywele ya mtoto wako, usipeleke. Kati ya na mume wake, mume anampenda mama yake sana na anamuelewa na anasema ni mila na desturi. Huko mwanamke huko naye ana baba, kwa sababu alijua huyu mtu ndiye aliyoniombea nami nikapata hiyo ndoa. Sasa Ni mapambano. Mawifi wakakasirika, mume kanuna. Nikamwambia mwanangu, acha wanune, acha wanune, hasira. Hasira ya panya mtisha paka bwana. Nikamwambia ulichokifanya tayari ndio kizuri, umemwokoa mwanao wa pili. Huu wa kwanza ndio uendelee kupambana. Hivi mtu unaweza kutoka kabisa mbali kuja hapa da kwa ajili ya kuchukua nywele ya kwanza ya mtoto, unaenda nayo wapi? Sio tu kwamba ni sababu, sababu ni kwamba anahitaji kuwa na ufunguo wa lango la kichwa cha ule mtoto ili aanze kuamua. Ndio maana kuna watoto wengine wanasema kadri anavyokuwa atakuwa ni malaya tu. Mtamsomesha, mtafanyaje? Muda ukishafika, yule aliyokamata kichwa chake ndiye atakayotimiza maneno yake. Yule aliyokamata tayari kichwa chake ndiyo atakayotimiza hayo maneno. Yule atakayesema huyu hata iweje hata kujiaka kufanikiwa, yaani akipata hela 200,000 tu basi. Yule aliyokamata yule ndo mwenye mamlaka na kichwa, kwa sababu kichwa chako ndo kila kitu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Yakobo akabadilisha mfumo wa maisha ya wajukuu zake. Ni babu aliyobadilisha maisha ya wajukuu zake. Babu kabadilisha maisha ya wajukuu zake. Ndio maana asilimia kubwa ukiona bibi, mimi ni bibi yake, mimi ni babu yake, mimi ni nani? Kwa sababu wale watu wanajua tayari mila, wanaelewa vitu ambavyo watu havikuvijua zamani, wao walivitambua ili kwamba wale watu wazidi kuwa wa kwao. Ndio maana mtu maisha yakimzidi wanamwambia hebu nenda ukaona kwanza wazee wako. Wanaenda kumuona wazee kwa sababu amepambana, maisha haijatoboa, akaone wale waliokamata nywele yake ya kwanza, walio na maamuzi juu yake. Anamwambia shida, we kichwa ngumu, tumekwambia chinja hapa, hautaki. We chinja tu hapo kidogo tu. Mtu anachinja akirudi Dar es Salaam mambo anaenda. Anambia, bora kuchinja tu. Bora kuchinja kwenyewe hakuna dhambi. Mungu wa neema asaidie maisha yako, kuna dhambi. Kuchinja ni dhambi. Amen. Tumpigie Yesu makofi tena mazuri. Mungu wa neema atubariki sana. Ambie jirani yako kuchinja ni dhambi. Sasa angalia mpaka leo watumishi wa Mungu na wao wengine wanasema tunahitaji kutoa kafara kwa ajili ya kufanikiwa. Ni dhambi, usitoe. Hatutoi kafara sisi. Hatumwangi tena damu. Hatumwangi damu. Vitu gani hivi? Mambo gani haya? Jamani. Haya Pastor Esther, hivi haya mambo gani haya? Haya mafundisho gani haya jamani? Eti tunahitaji kuchinja tena. Tuanze kuchinja kwa ajili ya kufanikiwa kibiashara. Tuanze kuchinja kwa ajili ya mafanikio yanawafanya watu kuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri katika yote. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba mkono wa mtu katika kichwa cha mtu unaweza ukabadilisha. Unaweza ukabadilisha. Na angalia, ndio maana Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, tusome kitabu kile cha Timotheo. Ndio maana nilikwambia nitaweka mkono wangu wa heshima. Kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Nitaruka nitasoma mstari wa 4. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kwa hiyo kuna tofauti ya karama. Karama za Roho Mtakatifu nazo ziko 9. Mtu ameokoka, Bwana anaweza akamua akakupa karama ya unenaji kwa lugha, akampa mwingine karama ambayo ni ya unabii, karama ya unabii. Mtu anaweza akaokoka, Mungu akakupa karama ya maarifa. Mungu analeta hizo karama zote 9 katika maisha ya mtu. Kuna mtu mmoja anasema amen. Hiyo ni karama za Roho Mtakatifu. Hizi zinakuja sio kwa sababu utaombewa tu, hizi zinakuja kwa sababu umeokoka. Sema tena amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndani ya kila mmoja wetu aliyokoka hapa, ndani yake kuna karama. Sema bado haujataka kuijua hiyo karama ni karama gani. Ndani ya kila mmoja hapa, kama umemkiri Yesu, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yako kuna karama. Isipokuwa shetani atapambana na wewe ili usitambue.
Hiyo karama. Mtu mmoja anasema amen. Mungu wa neema akusaidie. Nitakapofundisha katika hiyo, basi tutamwomba Bwana ili Bwana asababishe miujiza, karama za watu zijulikane. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hiyo ni karama za Roho Mtakatifu ambayo Roho Mtakatifu anapeleka mwenyewe. Karama ya pili ni hiyo karama au zawadi ambayo ni huduma tano, ambayo Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 5 Biblia inasemaje? Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kuna tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Ni huduma gani? Waefeso 4 mstari wa 11. Aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Hiyo ndio huduma tano ambazo pia ni karama, zawadi ambayo Mungu ameiachilia. Sasa kuna karama nyingine ambayo haitolewi na Yesu Kristo wala haitolewi na Roho Mtakatifu, inatolewa na kiongozi mpako mafuta wa Bwana ndani ya kanisa kwa ajili ya mtu yoyote atakapotaka kuomba kwa ajili yake. Ndio maana anamwambia, anasema Paulo anaandika, anasema Timotheo mwanangu, uwe makini sana, chochea karama hiyo, sitaki ipotee. Sasa utaona kwamba hiyo karama ina mambo mengi Ina mambo mengi, inahitaji uendelee kufanyaje? Kuichochea, kuichochea, kuichochea. Unaweza ukawa hapa Jerusalem. Unaweza ukawa hapa Jerusalem. Naomba kama ninavyoomba Mungu wa neema, wafanye wote ambao wanahudumu pamoja nami ndani ya huduma hii, viongozi wa ibada wanapoongoza au wahubiri, Bwana afanye miujiza na wao katika jina la Yesu. Unaweza ukamwona mtu mwingine akiwa Jerusalem yuko very powerful, akitoka Jerusalem tu anakuwa. Sasa unaweza ukasema ya kwamba mbona ameshuka hivi, mbona amekuwa sio kama maana yake aliandaliwa, alipokea hicho kitu kwa ajili ya Jerusalem. Sasa unapotoka nje, yale mafuta somene nao mbali. Ndio maana Paulo anasema chochea kile nilichokupa, chochea kile nilichokupa kwa njia ya kukuwekea mkono. Ndio maana tarehe 1 Bwana wa neema nitaweka mkono juu yako. Kuna sehemu ya baraka ya Bwana itaambatana na maisha yako. Kuna sehemu ya muujiza ya Bwana itaambatana na maisha yako. Kuna sehemu ya matokeo mema yataambatana na maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Hili sasa linafananishwa na kitabu cha Hesabu 27 ambayo mwalimu wangu alisoma jana, ambacho kinachosema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, eka mkono wako juu ya kichwa cha Joshua, utamupa sehemu ya heshima yako. Atapokea sehemu ya heshima yako. Maana yake sio kwamba Mungu atamupa Joshua heshima, ila anasema ndani yako Musa nimekupa heshima kwa wingi, na natamani umupe pia mwingine sehemu ya hiyo heshima. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Ulimwengu wa roho uko vizuri sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sasa kama kwa kuwekewa mkono mtu anaweza akapata hatua fulani ya mafanikio, jambo nzuri ni kwa yule ambaye na yeye ndani yake kuna roho wa Mungu na kuna roho wa kweli. Je, ukikutana na yule ambaye hana roho wa Mungu wala hana roho wa kweli ndani yake, unapokea nini? Maana yake yoyote anayeweka mkono juu yako kuna kitu ambacho unakipata. Mungu wa neema atusaidie. Hebu sema, e Bwana Yesu, saidia maisha yangu. Sema tena, saidia maisha yangu. Sema tena, saidia maisha yangu. Katika jina la nani? Katika jina la nani? Hebu piga makofi yako. Sema, Baba, saidia, saidia maisha yangu. Mwambie Baba, saidia maisha yangu. Mwambie Baba, saidia, saidia maisha yangu. Mwambie Baba, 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 saidia maisha yangu. Ramando sakataraba. Katika jina la nani? Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Haleluya. Haleluya.
Subiri hapa. Timotheo wa kwanza 5:22. 5:22. Biblia inasema hivi. Katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 22, anasema hivi: usimwekee mtu mkono kwa haraka. Hebu sema usimwekee mtu mkono kwa haraka. Sasa hapa Mtume Paulo anaeleza kwamba hapa anaanza kumshauri Timotheo. Anamwambia sikiliza, kama mimi nilikuwekea mkono ukapokea karama, sijajua ni karama ya unabii, sijajua ni karama gani aliyoipokea. Anasema nilikuwekea mkono na ukapokea nini? Karama. Sasa anamshauri sasa, anamwambia usimwekee mtu mkono kwa haraka, wala usishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi. Angalia madhara pia. Kama hautamfuata Mungu anachokisema, utajikuta uko kwenye dhambi. Anamwambia usio haraka kumwekea mtu mkono. Njoo, njoo kijana, njoo. Njoo, njoo. Kimbia, kimbia mtoto mzuri. Unaitwa nani? Nathanaeli. Okay, nabii huyo. Simama hivi. Anasema hivi, anamwambia Timotheo, uwe makini sana. Uwe makini sana. Usiwe haraka kumwekea mtu mkono. Kwa sababu moja, utakuja kugawa naye dhambi. Huyu kijana inawezekana ni mtu mzima. Hapa naongea na mtu mzima ambaye ndani yake ana mambo yake, ana matatizo yake, ana shida zake, ana roho zake, ana nguvu zinazomfuatilia. Kuna nguvu za umaskini zipo ndani, anatembea nazo. Kwa sababu wewe ni mtumishi, hauelewi neno la Mungu linakuambia nini. Haraka haraka, njoo Baba, katika jina la Yesu. Unatoa hivi hivi, umetoa hivi, unachukua kila kitu, kila kitu, kila kitu unachukua. Kama alikuwa na mapepo 7, mnagawanya. Yeye anabaki na 3, wewe unaenda na 4. Kama alikuwa ni mwizi, munagawana. Unabaki na ya kwako na anabaki na ya kwake. Inaingia pia kwako. Umeelewa ninachosema? Anasema sasa unahitaji kuhakikisha nafsi yako iwe safi. Manake hizo nguvu zinaenda kukaa kwenye damu. Nafsi ni damu. Zinaanza kukucontrol. Unaweza ukawa mtumishi lakini ukawa maskini. Unaweza ukawa mtumishi lakini una magonjwa yasiyoisha kwa sababu ya waraka. Ama katika jina wewe tulia. Mungu akuelekeze cha kufanya. Wanangu, ndio maana nawaambia jifunzeni kwangu vitu. Kuna watu wengine namwambia eka mkono kwenye kichwa mwenyewe. Yaani kabisa unasikia Roho Mtakatifu akwambia huyu mwambie eka mkono kwenye kichwa mwenyewe. Mwingine eka mkono kwenye tumbo lako mwenyewe. Sasa wewe kama kila kitu bado baba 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 baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtoto mzuri, hakuna kibaya juu yako. Amen. Nenda. Ninataka kuongea kitu. Haujawahi kuona watu ambao ni watumishi lakini wana maisha ya ajabu? Lakini wengine wanasema eti hizi ni mashetani tu. Amefikaje kuanguka katika dhambi hii? So mashetani tu. Amekutana na bonge la mapepo.
Alivyofanya jambo hili la kuombea hakuenda sawasawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana katika mambo ya ufungulivu, mimi najua, mimi nikishamwambia mtu sikuombei, hata kama iweje sitaomba. Kuna muda mbingu inakwambia hakuna kuomba kwa ajili ya yule mtu. Hakuna kuomba. Hakuna kuomba kwa ajili yake. Usijidai wewe ni bingwa. Kwa sababu kuna watu unafikiri kama wewe Mungu kila muda kila wakati. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anakueleza. Unaweza ukawa maskini si kwa sababu umelogwa, kwa sababu umepata umaskini kutoka kwa watu. Kwamba tusiombee watu, la hasha, ila tunahitaji kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Sasa Mtume Paulo anasema usiwe haraka. Kama kuna kuwa haraka, kuna muda unaweza ukampa mtu pia. Mimi nina tabu, nina shida 1 2 3. Hebu endelea kufuata ibada. Hebu songa mbele kidogo. Hebu tuendelee kumwomba Mungu pamoja. Mpaka mbingu. Kuna watu humu kanisani walikuja hapa mpaka ameshafanya hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, ndo Mungu anaruhusu sasa nimwombee yule mtu. Na ukimwombea alafu, kwa sababu kuna vitu vingine kadri unavyofundishwa utafanya, aha, anaomba, kuna nguvu inapungua, kuna nguvu inapungua, kuna nguvu inapungua. Ndio maana nasema nafsi yako iwe safi. Maanake nafsi ya mtu inaweza ikawa mchafu kwa sababu ya kuwekea mtu mkono. Kwa kuweka tu mkono juu ya mtu, sio mpaka utampa mtu kitu, unaweza ukavibeba na wewe vya kwako. Ndio maana mimi nimeenda pale, mtumishi amekataa kuniombea, nikamwambia wewe tulia, hebu acha pambamba. Amen. Hebu acha kidogo mbambamba, wanasema mbambamba hapo. Mbambamba sio pampara. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Angalia, haya ni madhara. Usimwekee mtu mikono kwa haraka. Paulo alimwekea mkono Timotheo, na Timotheo alipokea. Alipokea nini? Alipokea karama nzuri. Paulo akaondoka. Na Paulo anamwambia usiwe haraka mwanangu kuwekea watu mikono. Moja, usije ukagawa dhambi zao. Msije mkajigawa dhambi zao. Usije ukajigawa matatizo yao. Kugawa. Kushiriki, kuwa mshirika wa kile anachokifanya. Kama alikuwa mzizi, unaweza ukawa mzizi bila wewe kujua. Mkasema mapepo ya ukoo, mapepo ya amna cha ukoo. Ulipambana na mtu, kuna mtu ulimwekea mkono ukanyonya vitu fulani. Ndio maana katika mfumo wa ufungulivu lazima kila muda uwe vizuri sana na Mungu. Kwa sababu na wewe utavipokea hivyo vimaroho, vinaingia pia kwako. Unaanza kupambana na vitu vingi sasa. Haujui tena hivi vimetoka wapi, hiki kimetoka wapi. Hebu tusome vizuri. Usimwekee mtu mikono kwa haraka. Hebu fikiria kwa haraka. Kama sasa wamesema kwa haraka, maana yake nini? Tutakuwa na watumishi wa Mungu nitakaowafundisha zaidi. Lakini niongee pia hivi kwa watu wote. Usishiriki dhambi za watu wengine. Usishiriki dhambi za watu wengine. Sema, hajasema tu mtu, watu wengine. Uwe makini. Mmoja wa watumishi majenerali wakubwa sana wa injili duniani, sana sana Afrika, anaitwa nani? Biaosa, Idahosa wa Nigeria. Na nguvu zote za Mungu alizokuwa nazo kwa kumsoma, kwa sababu wakati anafanya hizo kazi hata mimi sijazaliwa. So kwambia ni miaka ya 60 na ngapi, 62, 63, 64, Nigeria, moto wa hatari. Piga kazi ya Mungu sio kwa kawaida. Mtu ambaye alisema kabisa kwamba hakutakuwa na kikao cha wachawi Lagos, Nigeria, hakitakuwepo. Akasema hakutakuwa, yani hivi vitu sijui wachawi, akasema haitakuwepo. Yani hiyo tamasha la wachawi lile halitakuwepo. Nguvu ya Mungu sio kwa kawaida. Anasema sasa siku moja kuna watumishi wawili wametoka Ghana, wakaja kanisani.
Special tunatamani kuja tuwekewa mikono yake ili tufunguliwe. Mtumishi wa Bwana najiamini ana nguvu za Mungu. Aliyomtabiria Dangote kwamba atakuwa tajiri Afrika kutakuwa mtu kama yeye, ndio yeye yule. Wewe pambana na Dangote yani mpaka atakapoondoka duniani, yawezekana ndio mtu mwingine atakuwa tajiri, kwa sababu Mungu hawezi akafanya sauti ya mtumishi wake. Yaani Mwafrika yote ambaye atapambana kumpita Dangote itakuwa ngumu, kwa sababu Mungu ndo amesema hili. Yaani hili litabaki hivi. Kwa hiyo vizazi vingine hao wafanya mabiashara watatajirika, tutaombea mabilionea mabilionea, Dangote atakuwa juu tu mpaka atakapoondoka katika dunia hii, ndipo kutatokea mtu mwingine. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu kwa hiyo. Niliwadisiaka namna Dangote alivyokuwa tajiri zaidi. Nimehadisiaka ndio yule. Sasa akasema ibada ilikuwa, kwa sababu alikuwa ni mtu mzito, ibada ni kubwa, watu ni wengi, maelfu ya watu. Muda ukafika, wale watumishi wakaingia ofisini kwa ajili ya kuombea. Wakafika pale, oh, wanafuga watu. Waingereza wana mambo hao, piga Vingereza vyao pale. Akasema yes, yes, pigeni magoti hapo. Ha! Anainua mikono tu juu hivi, mbingu inamfungukia. Sauti ya Bwana inamwambia, ukiweka tu mikono juu ya watu umeisha. Wamebeba mabomu ya kichawi, wamevalishwa makombora kutoka kuzimu, kwamba ukiweka tu mikono hii juu yako moja kwa moja, au unakufa au utaparalyze kabisa. Nauliza swali, Mungu mwenye nguvu yote, kwa nini alimwambia hivyo? Mungu alipomkataza, anasema aliposhusha mikono yake hasira ikawaka. Akamwambia, kumi nyinyi mlikuja kwa ajili ya kunena. Akawapiga fire. Eba! Akaanza kuwafungua sasa yeye. Moto sio kwa kawaida. Baadaye akawacha, akaingia kwenye gari yake, akatoka akaenda. Alipoondoka, akaambia walinzi hakuna mtu kutoka. Wale wa jamaa wale mle ndani, kama wana uchawi wao waruke. Hakuna mtu kutoka mle ofisini mpaka kesho. Kesho yake sasa ndo akaja, akawapitisha mbele watu wakaanza kutupa. Tulibeba. Yaani hicho kichwa hivi, msione kama hivi ni vichwa, ni makombora. Angetuwekea mikono wote wawili. Kwisha habari. Yaani ile kombozi ingeripuka. Manake damu yake sio kwamba angeripuka kwamba kupasuka pa. Kombora za kichawi zingemwingia kwenye mwili wake, zingeharibu mfumo wake, afya yake ingeharibika. Umenielewa vizuri? Yaani afya yake ingeharibika. Afya yake ingeharibika, angepata hizo stroke, manake wangesema yule ambaye aliyotetemesha Nigeria yote na Afrika sasa naye amepigwa, kuzimu kungeshangilia. Si kwamba angekufa ili wangemfanya kuwa dhaifu, wangefanya mwili wake uwe dhaifu, ila Mungu wa neema akamwokoa. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza ya kwamba ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa masiara, sio kitu cha masiara. Tunahitaji kuelewa hiyo. Kwa wale ambao wanayotumika, wanayopenda kuombea watu, uweni makini sana, iweni makini sana. Sio watu wote wanaumwa, sio watu wote walio na shida, sio wote, sio wote. Mungu wa neema tusaidie. Pigie Yesu makofi mazuri, pigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa anasema ili usije ukashiriki dhambi za watu wengine, jilinde nafsi yako iwe safi. Jilinde nafsi yako. Jilinde nafsi yako. Manake tukio la kuwekea mtu mkono na kuchukua dhambi zake zinaenda kwenye nafsi, zinaanza kuzunguka kwenye nini? Kwenye damu. Manake unaongeza nguvu nyingine kwenye damu yako mwenyewe. Muombe Mungu, muombe Mungu kabla ya kufanya kila kitu. Muulize Mungu anachokitaka kwa ajili ya mtu ambaye haumjui, haumfahamu, tu kwa sababu amekujia mkono moja kwa moja kwenye kichwa. Tumuombe Bwana. Haleluya. Wengine mwambie tu kaa hapo. Amen. Twende Baba, katika jina la Yesu. Omba. Sema Bwana Yesu. Roho Mtakatifu anavyokuongoza, fuata anavyokuongoza.
Nasikia sauti yako inakwambia kama hujaweka mkono juu yake, atakuona wewe unamuogopa. Na wewe unasema mimi naogopa mchawi. Hakuna silaha wala nini. Wewe umetoa mkono vizuri. Na nakupa na ushuhuda. Yaani ulipoweka tu nimepona pale pale. Ukasema haleluya. Sio umepona tu pale pale. Ndani ya moyo unasema mjinga wewe. Subiri sasa upatane na vitu. Sijakupa uoga. Nimesema unahitaji kufuata. Biblia inasema usiweke kwa haraka. Kwa haraka. Ninapoweka mkono juu yako, sawa? Iko hivyo. Nikiweka mkono juu yako kama nilivyoweka, kama jana, si ndio hivyo? Niliweka mkono juu yako. Nimekuombea, mbingu ikafunguka. Nikwambia naona 1, 2, 3, 4, 5. Si ndio hivyo? Namba. Lakini naona mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wameniambia utakaa na wanaume watano na baadaye utakuwa na miaka 65 na hautafanikiwa kwa chochote. Nikakuuliza, huyu mwanaume ulionaye ni wangapi? Ukaniambia ni watatu. Maana yake kulibaki wawili. Kilichofanyika ni nini? Mkono ulioweka kwenye kichwa umefungua vitu. Tumeshawahi kuongea na wewe mambo kama haya? Hapana. Najua hata wewe jana ulishangaa. Yes. Ndivyo mambo ya roho. Maana yake kilichoweka kwenye kichwa na maombi niliyokuwa naomba ni kwa ajili ya kufungua kilichokuwa kimekamata, lakini mbingu ikafungua hiyo jambo lingine tofauti. Sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa vizuri. Kuna mtu mmoja maana yake nguvu iliyokaa kwenye kichwa chake ilisababisha ulimwengu wa giza kutetemeka, kutetemeka. Wakaona hatuwezi tukaikaa, lazima tujifunue, lazima tujiweke wazi, kwa sababu hatuwezi, kwa sababu pepo linapojiweka wazi limeshindwa tayari, linapojiweka wazi limepoteza tayari. Maanake zile nguvu zimejiweka wazi, maanake zimepoteza. Ndio maana tukaomba nikakwambia huyu watatu ndio mwisho, hakuna wana, hakuna watano, tumefuta. Hiyo ni neema ya Bwana, maanake ni ile nguvu iliyofungua vilivyokuwa vimefanyaje? Vimejificha. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hicho ndicho kinachoitwa nguvu ya Mungu. Sasa kama nguvu yangu itakuwa haina, yani kama nguvu yangu itakuwa ya kawaida mbele ya nguvu yako wewe, mimi ndo nitanyonywa. Kuna watumishi pia huwa wananyonywa nguvu yao. Yesu alinyonywa nguvu yake. Yesu alinyonywa nguvu. Na ule mwanamke wa miaka 12 yule mwanamke alikuwa na yani alikuwa sio tu, yani sio mapepo. Yani yule anaweza akawa alikuwa hata na jeshi nzima, yani jeshi nzima la kuzimu ndani yake. Amemuchika akapona, na Yesu akawa hana nguvu. Kama vile unavyosema, jamani, sina hata nguvu ya kuomba. Sina nguvu ya kuomba. Mbona kama unajitahidi? Baba, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, jamani. Mbona mbingu hata haifunguki jamani? Unapiga magoti. Baba nakutukuza. Baba nakutukuza. Hakuna kitu. Baba naomba toba. Toba baba. Baba naomba toba. Toba, umeomba toba, hamna. Unawaza hivi nimeiba cha nani? Hamna. Yaani unawaza umeiba cha nani? Hamna. Umenyang'anya cha nani? Hamna. Ni umetenda dhambi gani? Hamna. Yaani unajiona tu mzito kwa sababu nguvu inanyonywa. Nguvu inafanywaje? Inanyonywa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Yesu anasema nguvu yangu imenitoka. Kuna uwezo umeondoka. Maana yake kuna nguvu inaweza ikatoka unapomwombea mtu. Jamani, msione mpaka masiara navyo kuombea, au muda mwingine unaona nasema jamani, nitakuombea kesho. Usinune. Hapana kununa. Anataka kuniombea. Hapana, huyo ni shetani tu. Akiwa anakuambia hivyo eti nimekataa kuombea, ule shetani tu. Anataka ukasirike tu usirejee tena. Kuna muda kabisa unajisikia tu kabisa. Nilikuwa namwambia kama mke wangu, kuna viwango muda mwingine unaomba hivi, unasikia kabisa usiendelee, acha. Ukilazimisha kumwombea mtu hakuna chochote kinaonekana, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna dozi kwa kila siku, kwa kila namna unavyotenda kazi. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Kwa sababu nimekuambia tarehe 1 nitaweka mkono juu yako, maana Mungu ameandaa tayari mafuta sawa sawa na kile atakachoenda kufanya. Haleluya, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo waze tayari. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Nitakupa ka ushuhuda fulani, na mwenye ushuhuda mwenyewe yuko katikati yetu, sitakuwa na aibu kumtaja kwa sababu alinipeleka pale. Siku moja niko kwenye maombi, sijaanza huduma, 2018.
Sijaanza huduma, ilikuwa ni mwezi wa 11, 2018 mwezi wa 11. Nimetulia ndani, nilikuwa na siku 3 za maombi. Kila jioni nilikuwa napata uji kidogo, naendelea na maombi. Nikapokea simu kutoka kwa Mwalimu Angel. Halo baba, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani. Akasema baba, kuna tatizo na kuomba. Kuna mtu mmoja yani anatafuta mtumishi, yani anamtafuta mtumishi. Ila kuna mtumishi mmoja ambaye tumempigia simu. Niliwapa namba yao wampigie. Amempigia simu, amemwambia wamupe ile ya taxi, sijui taxi ili afike pale, sijui wamempigia, sijui ajaje, sijui mambo mengi, lakini nakuomba ufike. Akasema sawa, hamna shida. Kaingia, nikaoga, nikatoka. Ilikuwa kama kwenye masaa saa 10 hivi na nafika hapo Magengeni, Charambe Magengeni hapo. Nafika hapo, nashuka kwenye gari. Wakati na sisi bado tunapambana na nini? Na daladala. Yesu akutoe na wewe. Nafika hapo, nashuka hapo mtumishi. Naingia hapo. Namkuta mzee mmoja. Usije ukajisema wewe ni mwembamba. Na usije ukajidharau kabisa kwamba umekonda. Wewe una afya. Hivi vile ulivyo wewe, wewe una afya. Nikamkuta mzee mmoja. Alikuwa ni mrefu. Mrefu. Mwembamba. Ninachoangalia mimi tu, hata hii nywele hamna. Yaani unaangalia fuvu linaonekana. Macho yameenda mle. Wamemfunga kanga, yani samanini kwa hili, kwa sababu hata nguo ya ndani haikai. Ana mguu wa kulia huu, mguu umetoboka kwenye kidole cha kidole gumba na kile kinachofuata, mguu umetoboka pale, kunatoka wadudu wale weupe, mguu wote mweusi. Kwa hiyo kuna dawa fulani wanaiweka mle ili wale wadudu wasianze kutoka, kwa sababu wale wadudu wanatoka, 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 wanatoka. Kwa hiyo kuna muda hakika tu wanatoka, wanatoka, wanatoka. Alikuwa anasali Roman Catholic. Kwa hiyo ikifika usiku, daktari utakufuata kukimbia, lakini ndio hivyo hivyo tu. Akifika usiku anaanza kusema mashangazi, wajomba, sijui nini. Mapadri walikuja, sijui walimfanyia vitu vya kwake yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua hamna chochote. Wadimuye wakapiga vya hamna chochote. Akaanza kusema namhitaji mchungaji, namhitaji mchungaji. Jamani, msicheze na wokovu. Mtu asikudanganye. Wokovu huu ni wokovu. Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Sasa nilipoingia, unajua wewe mtumishi unapoingia mahali, si walikuwa wanakutafuta wewe? Watoto wakakaa. Naona mwalimu Angel katulia pembeni. Kuna mtoto sijui wa dada yake katulia pembeni. Nikaona watoto wanakuangalia wewe sasa. Nikamwangalia yule mzee. Udende ule. Kwanza mwili wangu unafanya yani kwanza, yani kuna sauti inasema, kwa hiyo utamsogelea kweli? Mtumishi anakuja. Nimetulia, namuuliza Roho wa Bwana, umenileta hapa kwa nini? Niambie unataka nifanye nini? Kuna mtu mmoja amenielewa ninachosema. Ile nimekaa kwenye kiti naangalia watu wote wanakuangalia, wanakusubiria wewe mtumishi ufanye jambo. Ila mimi sikuangalia macho ya watu, nilitulia kwanza, nimuulize aliye hai, kwa sababu nilipomwangalia yule mzee niliona kabisa huyu kashakufa. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtumishi umeitwa mahali. Ai, ai, ai. Sasa ukafanya jambo ambalo sio, ni mbaya sana. Nikatulia, nikaanza kuangalia wote. Roho Bwana akaniambia, baada ya dakika kama 4, nimekuleta hapa ili nikufundishe kile ulichokuwa unajifunza juzi, kwamba si kwa sababu ya ubatizo wa maji na wokoa watu. Kwanza wokovu. Wakati ule mzee, niko kwenye maswali magumu sana na Mungu, najifunza nitasimamaje na huduma, kwa sababu mambo ni mengi. Na Mungu alikuwa ananiambia nakutuma kwa watu wale wa mataifa. Sasa katika wale watu naona kanisa la Anglikana, naona kanisa la Katoliki. Sasa nikaanza kumwambia Mungu, sasa watu hawa waamini hawa hiki, Nyuma. Mungu sasa akanipeleka hapo kwa hilo. Akaniambia sasa namhitaji huyu. Mimi namhitaji. Nikasimama. Upo tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako? Akatikisa hivi kichwa. Nikamwangalia. Sema e Bwana Yesu. Nilipomsalisha sala ya toba, vile vile kwa utaratibu wake akawa anasema. Nilipomaliza Roho Bwana akaniambia eka mkono juu ya kichwa chake. Nilipomwangalia mimi mwenyewe niliona mauti. Na mwenyewe akasema jamani, sitachukua mauti ya mtu tena jamani. Huyu Yesu huyu. Sasa hii sala ya toba si imeisha tu. Eka mkono juu yake. Swali likaje? Alipowasalisha sala ya toba, Mtume Paulo akawauliza mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi kusikia. Matendo ya Mitume 10 na ngapi? 16. Yaani Mungu ni mwalimu mzuri sana. Akaweka mikono juu yao, nao wakajaza, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza na kutabiri. Eka mkono juu yake. Nilichoshika mimi sio kichwa kile, fuvu. Ni ngozi, sio ngozi mama, fuvu. Baba, katika jina la Yesu, nikamaliza. Nilipomaliza, jambo la kwanza kwenye ukuta alipokuwa akajiweka vizuri. Dakika mbili ni nyingi, akaanza, naona mbingu. Jamani, naona mbingu. Jamani, naona mbingu. Jamani, naona mbingu. Jamani, naona. Sikiliza wanavyoimba. Haleluya. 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 Anaposema haleluya, jasho likaanza kutoka. Mkeo akaanza, hey, ametoka jasho. Alikuwa atoki jasho huyu. Jasho likaanza kumiminika kwenye sura yake. Mle ndani watu wote si mpaka haleluya, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Unajua ukitenda, Yesu akitenda watu wote wanaona asante Yesu. Asante Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Akasema nimeona nilikuwa naelekea kwenye barabara moja, na kule barabara kulikuwa giza na mbele kulikuwa na moto sana, lakini aliponiombea hapa nimeona nimebadilishiwa njia. Huko ninapoelekea kuna mwanga, kuna mwanga, kuna mwanga. Nasikiliza wanaimba. Sasa yeye anasema nasikiliza wanaimba. Haleluya, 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 haleluya. Ndivyo wanavyoimba. Baadaye akamwangalia mke wake Muislamu, okoka mpende Yesu. Wow. Akamwambia binti yake, okoka mpende Yesu. Shangilia kwa ajili ya Bwana wa miujiza. Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mzee akawa mwinjilisti mwenyewe, akamwambia mkwe wake aliyokuwa anamuuguza, okoka umpende Yesu, okoka umpende Yesu, okoka umpende Yesu. Akaanza kila mmoja, ndio hilo, eka mkono juu yake. Matendo ya Mitume 16, baada ya wako kuokoka, akaweka mkono juu yao, Roho Mtakatifu akawaijia, wakaanza kutabiri. Akaanza yeye kutabiri kwa namna hiyo, akatuanza kutueleza nyimbo zinazoimba Jerusalem tayari, akaanza kutueleza hiyo. Akamwambia mke wake, okoka, okoka. Akamwita mwanaye, binti yake, okoka mpende Yesu, acha Uislamu, okoka mpende Yesu. Akamwambia mkwe wake, okoka mpende Yesu, acha na Uislamu, okoka mpende Yesu. Akamwambia mke wake, natamani uokoke, napenda uokoke. Mchungaji huyu hapa, okoka mpende Yesu. Mke wake kwanza wakaanza kumuona kama ni yale maruarua aliyokuwa nayo usiku, yawezekana yamemkamata tena. Ile tofauti, wakaanza kusema mbona anatoka nini? Jasho, jasho likaanza kutoka, jasho kaanza kufuta, kufuta jasho. Nikamshukuru Bwana nikaondoka. Sasa sikiliza. Nilipofika nyumbani nikamshukuru Bwana, nikafuturu, nikala, nikalala. Usiku ule sasa nikaonyeshwa sasa nimejaa wale wadudu waliokuwa kwenye miguu yake, wale wamenifunika mpaka kwenye pua. Nikaona kwenye maono kule. Hapa ninapoongea naona wale wadudu kabisa wamenifunika mwili mzima, mwili mzima. Sasa kwenye kuongea kukawa ngumu, ila kwenye maono yale akili yangu ikaanza kunieleza mauti yake yapo juu yako, mauti yake yapo juu yako. Lakini kwa sekunde chache nikaona birika kama birika wanayouza nayo kahawa watu wanaendesha hiyo. Kwanza sikuiona, lakini nikasikia yale maji kama maji ya vuguvugu yanaanguka kwenye kichwa changu. Kadri yanavyoanguka kwenye kichwa changu, vitu vinaanguka kama mzigo fulani. Pap. Nilipofungua macho nikaona birika linatiririsha maji kama barafu yanaanguka. Kadri yanavyoanguka wale wadudu wanaanguka.
Akaniambia nimekutakasa na mauti yake. Nikamwambia mke wangu kwamba huyu mzee ana siku nyingi ya kuishi, natamani ale pesa, ingawa tuna pesa, kuna 1000 ipo mle ndani, nipe 1000, muda sio mrefu atakufa. Natamani akienda au amekula kitu kutoka kwenye mkono wangu mimi kama mimi. Nilikuwa sina fedha wakati ule, nikapata ile nikaondoka. Nikamwambia Mwalimu Angel, huyu mzee hana muda mrefu lakini wa kuishi. Nikafika pale nikamwona, aliponiona mke akasema amelala salama, hakuna mawenge mawenge, sijui wala hakuna, alilala salama kila kitu. Aliponiona, mchungaji, mchungaji barikiwa, barikiwa mchungaji. Nikampa 1000 yangu, nikasema jamani, agiisheni hata maziwa hata kitu chochote anunuliwe. Siku iliyofuata ya tatu, yule mzee akaondoka, akalala. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa sikiliza, Mungu wa miujiza alikuwa analia sana kwamba akiondoka familia yake watakuja kumfukuza mke wake na mtoto na wauze ile nyumba. Ndio kitu alikuwa nacho sana. Ninakumbuka siku ya pili nilipoenda nilimhakikishia, nikamwambia aliyokuokoa wewe atafanya mke na mtoto wako wabaki hapa, hawatanyang'anywa kitu. Sasa wakati amekufa, Mwalimu Angel akaja kunipa sasa habari baadaye kwamba familia ilipokuja, ni nyumba iko sehemu nzuri barabarani kabisa, lakini familia ilipokuja walimzika ndugu yao, na baadaye wakasema huyu mama na mtoto wafanye waendelee. Nimekufundisha vitu viwili hapa. Niliruhusiwa kuweka mkono juu yake, mkono kuweka juu yake, na maombi niliyofanya, nguvu ya Mungu ilikamata, mauti yaliondoka. Ile yale mauti niliyabeba. Mungu asingeniambia niweke mkono juu yake nisingeweka. Niliweka kwa sababu nimeambiwa. Na ndio maana usiku mbingu ikaachilia hilo juu ya maisha yangu kwa kuiondoa hiyo mauti. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja, kichwa chako ni kichwa cha baraka sana, na unahitaji kuwa makini sana. Si kila mtu akiguse kichwa chako, si kila mtumishi akiguse kichwa chako. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo anze talia. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo anze talia. Au piga makofi mazuri. Mungu wa neema abariki maisha yako. Mungu wa neema yabariki maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mkono wa mtumishi wa Bwana unaendana sawasawa na kile anachokitamka. Kwa hiyo nimesema mkono nitakayoweka juu yako, Mungu wa neema atasababisha heshima ikae juu ya maisha. Yaani 2026 lazima uheshimike. Ni lazima uheshimike. Ni lazima uheshimike. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima uheshimike. Heshima inahitaji kuonekana katika maisha yako. Heshima inahitaji kujidhihirisha ndani ya maisha yako. Kuna kitu ambacho ninacho. Biblia inasema mkubwa ndiye anayobariki mdogo. Kwa maana katika ulimwengu wa roho kuna vitu. Ukubwa sio umri, ni kile Mungu alichokiweka ndani, ile nguvu Mungu aliyoweka kwa ajili ya kuiachilia. Na mimi naomba sana tarehe 1 hiyo nguvu acha nitaiachilia. Sikiliza, miongoni mwa watu watakaoheshimika unahitaji kujitokeza miongoni mwa watu. Unahitaji na wewe kutokeza miongoni mwa haya watu. Kama mashetani na wakuhani wa giza wamewafanya watu kuheshimika kibiashara, acha Yesu naye mtumikia pamoja na jeshi lake la mbingu ataachilia jeshi hili, nalo litakutumikia pia, nalo litakusaidia pia. Sema amina katika jina la Yesu. Hebu sema, kichwa changu, kichwa changu ni kichwa kilichobarikiwa, ni kichwa cha mafanikio, ni kichwa cha maendeleo. Hebu omba kwa dakika moja. Hebu ibariki kichwa chako, kibariki kichwa chako, kibariki kichwa chako. Ramando saka baba baba reka baba santa kapara baba baba remando seke malando seke reporo santa ya braide krosa he mama mando sakatara baba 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 he kamando sakate mande kato yaba rika papa santa kapaya baba he sakata ya bando sekete katando sekamanda kapapa rebabo santa kapapa ya rika mando sakata ya baba baba rekamando sakata katika jina la Yesu. Sema amen. Andika kwa haraka. Nakataa kichwa changu kuinamishwa 2026. Kuinamishwa kichwa, umetembea sana kichwa kimeinama. Umetembea sana na aibu. Mtu mmoja anasema amen. Sasa kinachoenda kutokea hapa ni kwamba kuinamishwa kichwa chini ni hali ya utumwa. Ni Ni hali ya utumwa. Sema utumwa. Unaenda na aibu, aibu. Mtu anatembea na aibu, aibu. Unatembea na aibu, aibu. Hautaki watu wakuona. Yeremia ya 52 mstari wa 31. Mwalimu Agota, sasa hapo utanisomea kwa sababu unahitaji unaposoma niongee. Ranga sakata ya Yeremia ya 52 mstari wa 31. Kuinamishwa kichwa ni hali ya utumwa. Hebu sema nakataa utumwa. 2026 nakataa utumwa. Uko tayari kukataa utumwa katika maisha yako? Uko tayari kukataa utumwa katika maisha yako? Kuinamishwa kichwa chini ni hali ya utumwa. Ni hali ya utumwa. Yes. Biblia inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. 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 Yes. Yes. Yeah. Ndio. Kwa hiyo kutoa mtu gerezani ni kumuinua kichwa. Kwa sababu katika gereza alikuwa na aibu. Hebu fikiria mtu alikuwa ni mfalme, anajikuta amefungwa gerezani na watu wa kawaida, ni aibu. Mtu ambaye aliyokuwa anamiliki majeshi, mtu aliyokuwa na uchumi mzuri, alikuwa na manyumba mazuri, leo anajikuta na maisha ya kufanana na watu wote. Sikiliza, yani unajikuta na maisha mpaka wewe unasema kwamba da ise, mbona mimi sio mtu wa kuwa na viwango hivi? Yani unajikuta sehemu nyingine kuna watu unakaa nao mpaka mwenyewe unasema kwamba yani kikawaida hao watu nisingekaa nao, yani kwa mimi nilivyo na hawa sio watu wangekuwa katika maisha yangu. Maana yake umenamishwa kichwa, una aibu, una aibu. Unajikuta kwenye kama kizazi cha vijana hapa, vijana sasa hivi ambao ndani yao kila kitu ni matusi tu. Sasa unajikuta mtu yuko katikati ya wale watu, lakini atafanyaje? Ndio anafanya nao biashara, atafanyaje? Ndio wale ambao wanayofanya nao tenda fulani fulani, lakini anashindwa cha kuongea kwa sababu hapana. Mungu wa neema anaenda kuinua kichwa chako. Utaenda kuingia miongoni mwa watu wanayofanana na wewe, miongoni mwa watu wanayofanana na wewe, miongoni mwa watu ambao mnayoendana nao. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema 2026 ni mwaka wangu wa kuinuliwa, mwaka wangu wa kuinua kichwa. Omba katika jina la Yesu. 2026, 2026 ni mwaka wako wa kuinuliwa, mwaka wako wa kuinua kichwa. Oh, Bwana atainua kichwa chako. Bwana ainue kichwa chako. Bwana ainue kichwa chako. Iwe ni kwa wazazi wako waliokuwa wanakudharau, iwe ni kwa ndugu zako waliokuwa wanakudharau, iwe ni majirani waliokuwa wanakudharau. Omba kwa jina la Yesu. Ramda sataya baba baba ekanda rabasakatayaba. Ndipo Bwana wa rehema, mfalme wa Babeli, alinua kichwa cha Yehoyakimu, e Bwana, akamtoa gerezani katika jina la Yesu. Omba, sema ninakataa kichwa changu kuinamishwa, nakataa gereza, gereza la umaskini, nakataa kwa kwenye gereza, nakataa kutembea na aibu, nakataa kutembea na aibu, nakataa kutembea na aibu. Tangu uanzishe vitu ulivyoanzisha haujawahi kumaliza chochote. Sema kabisa nakataa, sema kabisa nakataa, ninatoka miongoni mwao, natoka kwenye viwango vyao, natoka kwa jina la Yesu. 2026, 2026, 2026, ninaondolewa, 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 naondolewa na Bwana, naondolewa na Bwana miongoni mwa gereza, miongoni mwa hao watu, miongoni mwa marafiki, naondolewa na Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kichwa chako kinuke, kichwa chako kinuliwe, kichwa changu kinuke, kichwa changu kinuke. Nakataa kutembea sura chini, nakataa kukaa kwenye gereza pamoja na familia yangu hii, pamoja na madada zangu hawa ambao wao wamekamatwa. Nakataa, nakataa. Nakataa, nakataa. Rakata ya baba baba. Baba linda maisha yangu, Baba linda kichwa changu, inua kichwa changu 2026 Baba, kwa jina la Yesu. Biblia yangu inasema ya kwamba rakaba deseke mama relokoto ya basata e malunza kataya remakaba baba baba zeke malunde zete rakate mayandosa reba baba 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 ramando saka papa rekamando sakata remanda sakataya rekaba baba baba rema Sataya baba rekamando sakaya rekandarabasata emando sekete yaba rekababa baba. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ile ya 25 ya mwezi, vile Mardokai mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani katika mwaka wa 2026. Ninatangaza na kuangaza, Bwana anainua kichwa changu, ananitoa kwenye gereza. Yesu anainua kichwa changu. Wapo wafalme Bwana, katika dunia hii kuna marais wa nchi wanatoaka misamaha, wanatoa misamaha, wanatoa msamaha. Rais anatoa msamaha, anamtoa mtu, anaweza akawa ni mhalifu, anaweza akawa ni mhalifu, anamtoa gerezani, anamtoa gerezani. Niko mbele ya aliye hai Yesu Kristo wa Nazareti, uliye bora kuliko marais wa dunia nzima, wewe uliye bora kuliko marais wa dunia nzima, niko mbele yako Bwana katika mwaka huu Bwana 2026, uwe ni mwaka wa historia, uwe ni mwaka wa hadithi, hadithi njema za baraka. Bwana utanitoa, toa kwenye gereza, inua kichwa changu, nitoe kwenye gereza, gereza ya matatizo, inua kichwa changu. Sakata ya baba baba ekandarabasaka evile Mordeka remasaka ya baba evile Merodika rakandarababa. Huyu ndio yule mfalme, lakini niko hapa na mtaje vile Mordeka. Wa kweli ni Yesu Kristo, wa kweli ni Yesu Kristo, wa kweli ni Yesu Kristo. Shakata ya mama yakataya rekabandasata rekababababa rekandarabababa. Baba inua kichwa changu, Baba inua kichwa changu, Baba inua kichwa changu, usikubali nipoteze tena. Baba inua kichwa changu, usikubali nipoteze tena. Baba inua kichwa changu, usikubali nianguke tena. Baba inua kichwa changu, nitoe kwenye gereza, nitoe kwenye gereza. Kuna mtu anamwambia Baba, kuna mtu anamwambia Baba, mwambie Baba inua, Baba nitoe gereza hii, inua kichwa changu, inua kichwa changu, inua kichwa changu. Aibu imenizidi, aibu imenizidi. Mama mkwe, baba mkwe, dada yako, nakataa hiyo aibu, naikataa hiyo aibu, nakataa hiyo aibu katika maisha yangu. Sakata ya baba baba rekata ya mama rakapapapapa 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 shakataka papa sekete mayanda resata ya baba rekamando sata, katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Andika tena, kuinamishwa kichwa ni ishara ya mauti, ni ishara ya mauti. Kuinamishwa kichwa ni ishara ya mauti. Kuinamishwa kichwa ni ishara ya mauti. Kitabu cha Injili ya Yohana 19 mstari wa 30 ni ishara ya mauti. Sasa unaandika, mwalimu tusomee tena, tutende tena kuomba. Rana sotayama yakanda rabashaka. Haleluya. Kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu hakitainamishwa. Biblia inasemaje? Injili ya Yohana 19 mstari wa 30. Haleluya. Halanduza kalemandese hikundo sataya braide gosa. Haleluya. Ndio mwalimu, twende.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Basi. Ndio. Alisema Imekwisha.
Akainama kichwa,
Akainama kichwa, Akaisalimu roho yake.
akaisalimu roho yake.
Akainama kichwa. Maana yake mpaka Yesu hajafa hakushusha kichwa chake. Kichwa chake kilibaki juu, ingawa alikuwa wanamtesa, hakuwahi kushusha kichwa chake. Bado alikuwa anaangalia tu matatizo yote yale. Hakuwahi kuinama kichwa akiwa pale msalabani. Hakuwahi kuruhusu kabisa. Hakuwahi, kwa sababu kichwa chako kikinama, manake unaruhusu mauti yaingie, manake umekufa. Mpaka wanamchoma pale, wanafanya kila kitu, wanamvalisha ile taji ya miiba, bado Yesu hajainamisha kichwa. Walilazimisha ainamishe kichwa, alikataa. Yaani hakuinamisha kichwa chake mpaka Muda wake ulipofika, wakaona kwamba sasa yote imekwisha, ninaweza nikainamisha kichwa. Alipoinamisha kichwa tu akafa. Maana yake mfano,
Yesu alikuwa ni hivi tu, wanamtesa yote, hakuwahi kufanya hivi, alikuwa ni hivi tu, alikuwa ni hivi tu. Wanamvalisha ile taji ya miiba na maumivu yote, hakuwahi kufanya hivi. Alibaki na kichwa chake kimesimama juu tu, sura yake ilikuwa inaangalia tu, hakuwahi kuishusha mpaka alipoona kwamba matendo yote waliomtenda vyote vimekwisha. Ndio Biblia inasema akainamisha kichwa chake akatoa roho, ndio akafa. Maanake kabla hajatoa roho,
kabla hajatoa roho hakuwahi kuinamishwa kichwa chake. Yesu aliinamisha kichwa ili wewe uishi. Yesu aliinamisha kichwa ili cha kwako kisinamishwe na mtu. Yesu aliinamisha kichwa chake. Kuna watu wamewasema sana mpaka ukiona watu inamisha kichwa. Leo kwa jina la Yesu tunatumia hiyo damu ya msalaba, tunatumia leo kifo cha Yesu. Baba kuinamisha kichwa, Baba aliinamisha kwa ajili yetu. Biblia inasema ya kwamba alikufa maskini ili sisi tutajirike. Maana yake alipoona kwamba mateso yote ya kuinamisha kichwa cha Mage yametimia, cha Stella imetimia, cha Baraka kimetimia. Kuna mtu bado ananielewa kabisa ninachosema. Alipoona kwamba mateso yote ya Esther yametimia, sasa naweza kuinamisha kichwa ili Esther asije akainamishwa tena kichwa na mtu yoyote. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema nakataa, sema nakataa. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uliinamisha kichwa na ulikufa ili maisha yangu yawe hai. Sema nakataa, sema nakataa kuinamishwa mauti yote, mauti ya biashara, mauti ya kazi. Hebu kataa mauti, sema nakataa mauti, sema nakataa mauti. Sanda katayaba, emando sakata, ramasatayaba, yandarabasata, emandarababa, shakandarababa, remando sekete, remalakateyama, remando sakataya, rekababababa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya mwana-kondoo. Tangazo, tangazo, tangaza kwa jina la Yesu. Sakandarabababa, eshakatarabababa. Biblia yangu inasema basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki alisema imekwisha, akainamisha kichwa, akainama kichwa, akasalimu roho yake. Bwana wa rehema na baraka, ninakataa kusalimu, ninakataa kusalimu, kusalimu kibiashara mbele za wachawi. Wewe ulisalimu tayari ili mimi niishi, wewe ulisalimu tayari ili mimi nifanikiwe. Omba kwa jina la Yesu. Shakata ya baba baba, shakata ya baba baba, ekandarabasata. Basi kisha kuipokea, basi kisha kupokea, basi kisha kuipokea. Ekandarabasaka, ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa chake, akasalimu roho yake. Nakataa kwa jina la Yesu kusalimu roho yangu kibiashara. E Bwana, nakataa Bwana wa rehema, watu kuwa biashara, oh, watu wasiwe kazi yako, watu wasiwe mume wako, watu wasiwe mke wako, watu wasiwe watoto wako. Kataa kwa jina la Yesu. Nakataa kuinamishwa, nakataa kulia, nakataa kifo, nakataa kifo, nakataa kifo. Kuna watu wanatamani kukutapeli, kataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kutapeliwa, ninakataa mauti, kataa kwa jina la Yesu. Shakanda kata ya baba, ekandara baba baba. Unaomba vizuri, jogoo wa Bwana, omba kwa jina la Yesu. Ekandara basata. Baba nilinamishwa sana, Baba nilinamishwa sana, Baba nilinamishwa sana. Eshakata ya baba, kila kitu mwanangu alichokifanya haya masakata, alipochumbiwa alifurahia, dakika chache aliumia, akachumbiwa akafurahia, dakika chache akaumia. Sura yake ilikuwa ni ya kuinamishwa tu, ilikuwa ni sura ya malio tu, ya msiba tu. Sema nakataa. Yesu ulikufa msalabani ili mimi niishi. Eli omba sasa hivyo, omba sasa hivyo, sasa hivyo, omba sasa namna hiyo. Shakata ya baba, wewe ulikufa msalabani ili mimi niishi, wewe ulikufa msalabani ili mimi niishi, wewe ulikufa msalabani ili mimi niishi. Uliinamishwa kichwa chako ili mimi niinuke, uliinamishwa kichwa chako ili mimi niinuke, uliinamisha sura yako ili mimi yangu inuke. Baba ninaomba, inua kichwa changu, inua kichwa changu kihuduma, e Bwana, inua kichwa cha Manoi ekandara baba katika ndoa yake. Baba mupe heshima rakando sete emalunza kata lakate ya malo relakuta ya mano Solupayala, ekandakatere, losundakataya, emaluzete, amalakataya, ezantakayaba, rulakataya mama, esukandayaba, ekandarababa, sakandakataya, rekandarababa, sendeketeyebebe, rokoshakataya, ekandorabasa. Sema kabisa nakata, sema kabisa nakata, sema kabisa nakata. Yesu alikufa msalabani ili mimi Bwana, ili mimi niishi. Nakataa kuinamishwa, nakataa kuinamishwa. Kichwa changu kisiname mbele za wachawi, kichwa changu kisiname mbele za waganga, kichwa changu kisiname mbele za mapepo. Ekandarabasata, ekandarababa. Kuinama ni ishara, ni ishara ya kusarenda. Kuinama ni ishara, ni ishara ya kusarenda. Si Yesu alikataa, shetani alimwambia ukiniinamia mimi nitakupa kila kitu, nitakupa dhahabu, nitakupa fahari zote za dunia hii. Yesu akamwambia, wewe imeandikwa, utamsujudia, utamwinamia Bwana Mungu wako. Sakanda kataya, ekandara baba. Baba nami nakataa, Baba nami nakataa. Inua kichwa changu, inua kichwa changu, inua kichwa chake, inua kichwa chake, inua vichwa vyetu. 2026, inua vichwa vyetu. Akandara baba. Kuna watu wanapambana, wanataka kutufanya tuwe watu wa kawaida. Kuna watu wanapambana tuwe watu wa kawaida. Kuna watu wanaua uchumi wetu. Kuna watu wanapambana ekandarabasata ili tuendelee kuwainamia, ili tuendelee kuwainamia. Baba toa heshima, Baba leta heshima, Baba leta heshima. Sura yetu yangae, sura yetu yangaze, sura yetu yangaze. Shanda katoya, emanduzakata, eladosataya, emandusekete, rakatumayando, esakatamaya. Yanda sata, omba kataya baba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakandara baba, nimechoka Mungu wa rehema, nimechoka Mungu wa rehema. Roho ya mauti Bwana ilikamata biashara, ilinamisha biashara. Roho ya mauti Baba ilionamisha mipango. Roho ya mauti Baba ilionamisha tumbo. Kuna tumbo la mtu lilinamishwa na mabaya, lilinamishwa tumbo. Ekandarabasata Baba ninakataa. Ekandarabasata Baba ruhusu sasa kichwa changu Baba, kichwa changu kiinuke. Rakando sataya. Kuna watu wanakusubiria. Ekandarabasata wanasema tumuonee, wanasema tumuonee. Rakandarababa shakataya mama, rekamando sete, remando sakaya, rekabababa sondekete ya mama, esukataya ba, resotakaba, sendeketaya ba, katika jina la Yesu. Yakandarababa. Mwambie Baba, sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba, inua kichwa changu. Mwambie Baba, inua kichwa changu. Sema Baba, inua kichwa changu. Niondolee mauti. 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 2026. Niondolee mauti. Ondoa mauti Baba. Ondoa mauti Baba. Ulikufa ili mimi niishi. Ulikufa ili mimi niishi. Uliinamisha kichwa chako mara moja Baba, ili mimi niishi Baba. Mara moja kichwa kiinuke. Kichwa changu kiinuke katika jina la nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Tunamaliza na maombi haya. Kuinamishwa kichwa ni dalili ya mateso yanapozidi. Mateso yanayosababishwa na mashetani. Tutamaliza na hiyo. Luka 13 mstari wa 11 hadi 12. Mashetani yanapozidi. Hii inaitwa ni vita vya mashetani. Vita vya mizimu. Vita vya mapepo. Vita vya majini vinaweza kukusababisha ukawa mtu wa kuinama tu, ukawa mtu wa aibu, kwa sababu kuna kazi maalum haya mashetani yamepewa. Mungu wa neema atainua kichwa chako 2026 katika jina la Yesu. Ukimwona mtu anauma kila muda, anaelekea mahospitali, nguvu iko nyuma inamuinamisha kila wakati. Hawataki pesa yake ifanye kazi nyingine, wanamsukuma katika hali ya utumwa. Kama Bwana Yesu aishivyo, Mungu wa neema kutengeneza, atainua. Mwalimu, twende ili tupate muda wa kuomba dakika 5 tu, dakika 5 tu. Yes.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18.
Yeah. Ndio. Ndio.
Naye akapindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
Pindana. Nakwambia leo tutamwomba Bwana, ni lazima ujinyoshe. Popote ulipokuwa umepinda lazima utengenezwe. Nasema popote ulipo, hebu.
Sema kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako. Sema kwa jina la Yesu. Mahali popote nilipokuwa nimepinda kiuchumi, kimahusiano, mafanikio, popote ambapo nilipokuwa nimepindishwa na mashetani na mapepo, sema leo 2026 nanyoshwa na Bwana, nanyoshwa na Bwana. Mwalimu ongea, ongea mwalimu, endelea, endelea, endelea na ile mstari.
Yesu alipomwona, alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa, katika udhaifu wako.
Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa Katika udhaifu wako. Huyu mtu alipinda, mtu aliyopinda hawezi akalima. Mtu aliyopinda hawezi akakaa ofisini. Mtu aliyopinda hawezi akafanya chochote. Je, atazaaje? Kwa sababu hawezi ukawa na mimba hivi. Kuna mtu mimba hivi sasa hata madaktari watampasua kwa haraka. Amepinda, hawezi akawa mjamzito kwa sababu itakuwa ni shida. Hata kama akiwa mjamzito, madaktari hawezi wakamruhusu kwa sababu umepinda namna hii, maana yake hata mtoto hawezi akahema. Nani aliyokupindisha? Mapepo na mashetani. Sasa unasimama juu. Tuna dakika 5. Yoyote aliyopindisha uchumi wako, yoyote aliyokupindisha ili kwamba usione mbali, yoyote aliyokupindisha, hapa tunashambulia ni madhabahu. Hivyo umenyelewa hapa? Yaani hapa ni madhabahu, hapa ni mashetani yaliyomkamata huyu mama miaka 18. Sikiliza, kama unajua umri wa shida zako ulizozipitia, utaji kwenye maombi hayo. Mimi sijui. Yaani unajua kabisa umri, unasema yani tangu 2021, tangu 2001, tangu 2013, unapopiga hesabu unasema ndo tangu wakati ule nilipotezaka kazi na maisha yangu yakabadilika. Manake tatizo lilianzia hapo. Sasa unganisho, utasema miaka 8 ni mwisho Bwana, mwisho wa haya mashetani kunisumbua tena. Kuna mtu bado amenyelewa? Miaka 7 kama unaijua utaomba kwa namna hiyo. Kama hujui basi wewe omba tu. Kilichokuwa kimefanyaje? Kimepindisha nini? Kazi, biashara, ndoa. Sasa mtu aliyopindishwa hivi jamani, watamuonaje? Hawezi wakamuona. Hata kuolewa ataolewaje? Haiwezekani. Sema kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hapa tunaenda kupiga.